Asilimia 60 ya Simba kwenda nusu finali. Au kivipi?
Kwa nini?
Sikiliza.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kombe la shirikisho barani Afrika na imefanyika draw ya CAF Champions League, lakini hapa nyumbani Tanzania mshiriki namba 1 katika hatua ya group stage na amequalify kubwa zaidi, anaenda kucheza robo finali, na anamzungumzia mwekundu wa Msimbazi Simba, yeye ambaye baada ya draw kufanyika aliangukia mdomoni mwa Al Masry ya kule Misri. Kipi ni kipi ama mambo yapi ambayo Simba yafanye kuelekea nusu finali? Mambo ni mengi sana. Ikumbuke Al Masry si mgeni Dar es Salaam ama si mgeni Tanzania, bali kwa labda uwe mgeni Tanzania ndio utajua kwamba Al Masry alishawahi kuja hapa. Nipo na ndugu yangu Dossa hapa, kubwa zaidi anamuona mnyama wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea nusu finali, anatuambia hapo. Upo vizuri ndugu yangu Dossa?
Nashukuru niko vizuri.
Mambo yanasonga.
Mambo nasonga tulivu kabisa Ijumaa leo.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Niambie.
Upo vizuri?
Sanga TV. Wazee wa kurukaruka.
Kudanta danta.
Ha? Ndio mambo, lakini niko vizuri. Niambie.
Bwana, kama upo vizuri ni jambo la heri kabisa, ikiwa ni siku ya tano katika wiki. Bwana Dossa, draw ya kombe la shirikisho barani Afrika limefanyika. Kumbuka watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu, kipi kinaenda kutokea? Mnyama wekundu wa Msimbazi Simba anaenda kuangukia kwa nani? Hatimaye ameenda kuangukia kwa Al Masry ya kule Misri. Vipi mwekundu wa Msimbazi Simba, draw umeitazama. Al Masry ni timu ya aina gani kwa upande wako? Mnyama ana asilimia ngapi ya kwenda nusu finali ama shughuli yake imekwisha? Dossa.
Asilimia 60. Asilimia 60 ya Simba kwenda nusu finali.
Kwa nini asilimia 60? Al Masry kwako umeichora ni timu ya aina gani?
Timu moja ngumu sana kwenye bara la Afrika. Na ni timu ambayo inacheza kwenye ligi ngumu kwenye bara la Afrika nchini Misri. Ukubwa wa Simba unafahamika, uzuri wa Simba unafahamika, fitina za Simba zinafahamika, lakini vile vile hamasa ya Simba inafanyaje? Inafahamika. Kimtazamo ni mchezo mgumu sana, na sio kimtazamo tu, kiuhalisia ni mchezo mmoja mgumu sana, na ni mchezo ambao utakuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa na Watanzania. Lakini Simba ana advantage ya kwenda nusu finali.
Simba?
Ana advantage ya kwenda nusu finali. How, kivipi? Sikiliza.
Na mimi napataka hapa.
How, kivipi?
Kwa nini?
Sikiliza. Unajua ukizungumza neno kwa nini ni neno ambalo umemlazimisha mtu aseme.
Na tunataka useme.
Ukisema kwa nini huja kwenda shule, kwa maana ni lazima aende. Sisi watu wa Swahili, sisi watu wa Pwani, sio Waswahili, tunajua hayo maneno maana yake.
Umekihau, how? Tutumie msamiati gani? How?
Unatakiwa utumie how, ni neno la Kiingereza. How kivipi? Mbona unasema haiendi, inakwenda nusu finali?
Ina advantage ya kwenda nusu finali.
Kwa sababu moja advantage, moja ya faida ya Simba kwenda nusu finali ni kwa sababu anaanzia away. Anaanzia away. Na mara nyingi sana michezo hii ya klabu bingwa barani Afrika, michezo ya kombe la shirikisho, timu nyingi zimekwenda hatua inayofuata kwa kuanzia away, kwa kumalizikia nyumbani. Simba anaanzia away dhidi ya Al Masry, lakini Simba anakuja kumaliza katika dimba la Benjamin Mkapa. Wenyewe wanasema unstoppable.
Lupasi.
Wenyewe wanasema hatoki mtu.
Tanuri la moto.
Wenyewe wanasema da in war.
Do or die.
Do or die. Wana Simba hao.
Kufa ama kupona.
Wana Simba. Lakini kiuhalisia ni mchezo ni mgumu sana. Bado nitasema hivyo. Simba anakwenda kucheza na timu ngumu. Al Masry kwa watu wa miaka ya karibuni kwenye mpira hawaifahamu.
Al Masry
Kwa watu wa karibuni kwenye industry ya mpira hawaifahamu.
ila sisi tunaifahamu. Mimi na wewe tunaifahamu Al Masry.
Mimi mkongwe shehe.
Hata mimi ni mkongwe naifahamu vizuri kabisa.
Mimi ni mkongwe. Sione kamwili tu kadogo, mimi mkongwe.
Tuichambue Al Masry namna ambavyo ilivyo. Wapo nafasi ya 4 kule katika ligi kuu ya kule Misri, pengine ni timu ya aina gani, lakini historia zao na mechi ya Simba ilikuwa ni 2018. Dossa, najua unaifahamu vizuri sana. Tuimulike Al Masry.
Ya. Ukubwa wa Al Masry kwanza inacheza kwenye ligi namba 1 katika bara la Afrika. Lakini pia ni klabu yenye historia kubwa kwenye mashindano ya CAF Champions League pamoja na shirikisho.
Ikumbukwe, nafikiri hatua yake kubwa iliyokucheza kama sikosei itakuwa ni nusu finali ya CAF Champions League. Simba na Al Masry hakuna mbabe. Wamekutana mara mbili, Al Masry akipata advantage ya aggregate
Ambayo matokeo ya kwanza yalikuwa ni 2-2 kule bila bila
1-1, 2-2. Ya, bila bila. Al Masry akapata na 2-2 zilizokuja kupigwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa.
nyumbani.
Penalty mbili kwa Simba Sport Club. Kipindi hicho Emmanuel Okwi Arnold katika ubora wake. Pembeni kule kuna ya Asante Kwasi. Alafu kuna mtu mmoja anaitwa Gian. Hiyo Simba ilikuwa hatari. Goalkeeper Aishi.
Manula, wakina John Raphael Bocco, wakina Meddie Kagere,
Captain Rafa John Bocco anakwenda kufunga mkwaju wa penalty.
wakina Laudit Mavugo. Simba hiyo ambayo inatoka na Al Masry 2-2.
Hatari babu hiyo. Hiyo ni hatari. Hiyo ilikuwa ni hatari. Na mechi nakumbuka kuna mechi moja ikumalizika hapa.
Kuna mechi ambayo imetokea utata mwingi, umeme kukatika, mvua, ndio hii tunaizungumzia.
Mvua kubwa. 2-2 hiyo. Sio mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi mchezo utakuwa ni mgumu sana.
Pamoja
Ya, simpi nafasi ya moja kwa moja. Kwa sababu Simba tunaweza tukasema ni timu ambayo inapocheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa inakuwa ni ya kitofauti sana, hususan kwenye mashindano ya kimataifa.
ila
Lakini Simba hawa hawa wameshapoteza hapa hapa nyumbani. Moja mchezo ambao Simba uliwauma, ambao wana Simba wenyewe hawatosahau, ni ule mchezo ambao ulikuwa ni CAF Champions League. Simba anacheza mchezo wa kwanza away dhidi ya Kaizer Chiefs huyo. Simba anachukua chuma hizi nne kavu.
4
Simba anakuja nyumbani, anakuja kucheza. Wenyewe walikuambia da in wa ndani ya Dar es Salaam.
hapo ni mtu
Simba anakuja kushinda chuma hizi. Simba kwa anahitaji goli hili kulevel scoreboard. Simba anashindwa kupata goli. Simba waliumia dakika zote 90. Na moja ambayo Simba mchezo hutosahau kwenye maisha yao ni yule Simba dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo Simba anakwenda kubeti tena nafasi yake nyingine. Anaanzia away, anakuja kumaliza nyumbani. Na ukiangalia michezo mingi ambayo Simba amepoteza kwenye hizi hatua za robo finali, Simba nyingi ameanzia nyumbani, ameenda kumaliza, ameanzia nyumbani.
ameenda kumaliza wewe
Amecheza hapa na Wydad Casablanca, ameshinda goli moja, anaenda kutolewa kule.
na kwa penalty tena.
Si unaelewa vizuri? Anakuja kushinda hapa na nini Al Ahly, anaenda kutolewa. Si unaelewa? Anashinda hapa nani? Goli moja na Orlando Pirates, anakwenda kutolewa. Kwa hiyo unakubaliana kwamba Simba mechi nyingi alizotolewa ni kwa sababu ameenda kumaliza away. Lakini mchezo dhidi ya Al Masry Simba anapata faida, anakuja kucheza wapi?
Tuumulike mchezo wa Al Masry ambao utachezwa away, kwa namna ambavyo Simba inacheza, si mgeni kule katika nchi ya Misri, na ule uwanja si mgeni sana, ameshacheza mara kadhaa sana na Al Ahly. Pengine kutakuwa kuna ugumu wote katika mchezo wa away, namna ambavyo unaifahamu Simba.
Mchezo utakuwa ni mgumu. Na lazima Simba wakubali kwamba mchezo utakuwa mgumu. Muhimu Simba siruhusu goli nyingi, ikitokea anafungwa. Lakini sare itamsaidia saizi kuelekea hatua inayofuata. Muhimu Simba siruhusu goli nyingi. Lakini ni vizuri Simba angalau akapata sare katika nchi ya Misri. Lakini kwenye dimba la Benjamin Mkapa, kwenye dimba la Benjamin Mkapa 60% Simba anashinda mchezo.
Una shaka na Simba nyumbani?
Sina shaka nayo.
Kuna namna ambavyo watu wanaitathmini Simba katika engo tofauti. Simba ligi kuu soka Tanzania bara na Simba ya kimataifa. Kwako wewe ni kweli kuna uhalisia kwamba Simba wa ligi kuu na Simba wa kimataifa wanakuwa ni Simba wawili tofauti kwa namna ambavyo hii desturi Simba wanayo?
Simba ya msimu huu imeinclude mashindano yote mawili, wote wako vizuri. Last season Simba kwenye ligi kuu ilikuwa haiko vizuri, lakini kwenye mashindano ya kimataifa wako superb sana. Lakini msimu huu Simba ndani ya ligi wako vizuri, lakini pia kimataifa wako vizuri. Kwa hiyo kimtazamo hilo swali kila mtu anaweza kajibu kivyake, lakini kwangu mimi naiona Simba iko very compact kwenye mashindano ya nyumbani na mashindano ya nje ya uwanja. Nilishawaambia Sanga, kitu anachokifanya Simba ni kitu ambacho kwa mwanamichezo lazima wapongeze sana Simba.
Kinapaswa kuigwa kiujumla.
Mmoja. Ano, siwezi nikasema kinapaswa kuigwa, lakini kinapaswa kupongezwa. Dunia nzima. Dunia nzima sio rahisi timu kusajili wachezaji 10 na kuendelea, alafu msimu huo huo timu kukliki. Kaiangalia Chelsea inavyo struggle hivi sasa. Kaiangalia Man U inavyo struggle hivi sasa. Lakini kamwangalie Simba. Sio, unanielewa Singano? Kamwangalie Simba.
Tukija kwenye jicho la kishabiki tunaweza tukambeza Simba kwa kila anachofanya. Tukija kwenye jicho la nini? La kishabiki. Lakini kuna nyakati tukiamua tukae kwenye uhalisia, Simba msimu huu wako bora.
Kuna nyakati tukiamua kukaa kwenye uhalisia Dosa,
Msimu huu Simba wako bora. Bahati mbaya sana sana, baadhi ya wadau wetu wa mchezo nao wako Yanga wako Simba. Unapozungumza uhalisia wa mpira wanakuona kama vile unatumika na sehemu fulani. Mtu anakwenda mbali anaweza kukuita wewe chawa. Wakati mwingine mtu anakuambia yule itakuwa anapokea pesa kutoka kwa watu wa Simba. Wakati mwingine mtu anakuambia yule hajui anachokizungumza, lakini ni maoni tu. Lakini tukibaki kwenye uhalisia, hiki kitu anachokifanya Simba kwa msimu huu ni kitu kikubwa sana, si ndani wala nje.
si ndani wala nje ya
Brother, sajili wachezaji 10, chukua timu yako, sajili wachezaji 10, weka benchi la ufundi jipya, alafu tarajia matokeo ya pointi 3. Kama wewe itakuwa ni kitu kirahisi.
namna ambavyo Al Masry ya kule Misri na Simba ya Tanzania, ligi namba 1 kwa ubora, ligi namba 4 kwa ubora. Ni wazi Simba anaingia kama underdog kwa Al Masry.
Ya. Ni kama underdog. Simba anaingia kama underdog.
Simba anaingia
Unajua ligi ya Misri timu nyingi sana zinakupa ushindani. Wenyewe wanasema intensity.
of course. Na Ramovic ndo alikuwa kati hapa of course.
Kilio chake hicho. Lakini ukija kwenye nchi yetu ya Tanzania, ligi yetu, sio timu zote zinaweza zikakupa ushindani.
Ushindani
Yaani tarajia tu Simba ile apate ushindani uliokuwa bora akacheze na Yanga. Yanga ile apate ushindani uliokuwa bora akacheze na Simba ama Azam.
ama Azam.
Lakini Azam huyo akicheza na Simba inakuwa vile vile tu. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo hapa kwenye nchi yetu zinaweza timu 3 zikakupa ushindani. Timu 12 zikawa maji kwenye mfereji.
Ni wazi Al Masry ana advantage kubwa sana ya kufuzu kuelekea nusu finali kama iko tunachokizungumza mimi na wewe, kwa namna ambavyo ushindani wachezaji wa Al Masry ukikompea na wachezaji mmoja mmoja wa Simba kiubora na quality,
Ili Al Masry aende nusu finali, anatakiwa ashinde goli zaidi ya 2 nchini kwao. Unless otherwise hatofuzu
yani amfunge Simba kuanzia bao 3
kuendelea mbele. Akimfunga Simba goli 1 anakuja kutolewa hapa hapa.
ama goli 2.
Anakuja kutolewa hapa hapa. Mpira wetu una fitna huu. Mpira wa bara la Afrika una fitna. Na mtu anashinda kwa mambo mengi. Sio ndani ya uwanja tu. Sio ndani ya uwanja tu, lakini mtu anashinda kwa mambo mengi. Ndio maana nikasema ili Simba atolewe hatua hii ni lazima Al Masry ashinde goli zaidi ya 2 katika nchi yake. Lakini asitarajie kwamba Simba anapata goli 2-1 kule. Sijui umeelewa vizuri. Alafu ngoma inakuja kupigwa hapa, Simba anashinda goli 1. Simba kupata goli 1 hapa Tanzania. Singano.
Of course.
Mpira wa Afrika una fitina. Mpira wa Afrika una nini? Una fitina. Na ndio maana unashuhudia klabu namba 1 barani Afrika, klabu namba 1 kwa makombe duniani, Al Ahly ikija kucheza na Simba hapa inakuja na chakula, inakuja na maji ya kunywa, inakuja na dawa zake, yani inakuja kila kitu hapa.
Tuzungumzie hapo, umewataja Al Ahly. Ni ligi moja na Al Masry kule. Kuna namna ambavyo wanaijua Tanzania vizuri, huenda wakashirikiana ili kufanya vizuri kwa kama nchi yao. Sasa tunazungumzia Misri, kwa namna ambavyo Al Ahly anamjua Simba, huenda Al Masry kuna kitu akachukua kutoka kwa Al Ahly.
Unaweza ukafanya fitina, lakini kama huna quality player kuamua mchezo utatolewa. Kama huna quality player utafanyaje? Utatolewa. Of course tunaamini kwamba football ya Afrika ina fitna. Football ya Afrika ina mambo mengi, lakini pia inahitaji wachezaji waliokuwa bora wa hali ya juu. Kwa hiyo kama Al Masry akijaribu kuvuka mitego ya Simba anaweza akapata matokeo hapa.
Ndio maana nikazungumza Al Ahly amekuja mara nyingi sana hapa, huenda wakamtumia yeye kama njia ya kujua namna ambavyo mazingira ya Tanzania.
Na katika hiyo miaka ambayo Al Ahly amekuja mara nyingi hapa, lakini amefungwa mara nyingi kuliko kushinda hapa katika ardhi ya nyumbani. Nakumbuka mechi ambayo Al Ahly amepata suluhu, ilikuwa ni African Sport League kama sikosei inaitwa hivyo, AFL.
African Football League AFL.
Yeah. Alipata hapa nafikiri goli 2-2 eh.
Simba kaenda kufungwa kule. Of course.
Kule katoka sijui 1-1.
Simba kaja kutoa sare 2-2 hapa, kule 1-1.
Yeah.
Akapita kwa akachukua kwa aggregate, si ndio hivyo?
I think watazamaji watatusaidia. Licha Al Ahly kubeba mapipa, vyakula, sijui nini, lakini bado ana struggle kupata ushindi katika ardhi ya hapa.
Akicheza na Simba, akicheza na Yanga. Ndio maana mimi nasema ili Al Masry aende kucheza hatua nusu finali anahitajika kumfunga Simba kule chini ya goli 2.
Tuzungumzie kifootball sasa. Uhusiano wa Al Ahly pamoja na Al Masry itakuwa ni namna ambavyo zitashirikiana kwa ujumla, kwa sababu ni timu ambazo zinatoka nchi moja,
Wanaweza wakashirikiana kwenye mambo yote, lakini wakashindwa dakika 90. Kwa sababu anaweza akamsaidia bwana pita hivi, fanya hivi, lakini Al Ahly hawezi akamsaidia Al Masry bwana goli linafungwa hivi. Au kocha wa Al Ahly akamwambia mchezaji wa Al Masry funga.
ila kuna ushirikiano lazima utakuwepo.
Ya nchi za wenzetu inawezekana ikawa ni tofauti na nchi yetu. Wenzetu wanathaminiana sana. Lakini sisi kwetu huku kwenye Simba na Yanga bado hatujafikia level hizo.
Dosa, tumezungumza hapo kwa upana sana. Tumalizie kwa namna ambavyo Simba kama ataqualify kuelekea nusu finali atacheza na Zamalek ama Stellenbosch. Vipi namna ambavyo Simba malengo yao wenyewe wanautaka ubingwa wa kombe la shirikisho, inawezekana?
Ukifika hatua ya robo finali, target yako, focus yako ni kuchukua ubingwa wa mashindano husika. Nadhani kama ikitokea Simba anafuzu hatua ya nusu finali, Simba lazima ajiwekee matumaini makubwa kuchukua kombe hili.
Una shaka na Simba kweli kama wana ndoto ya kutimiza malengo yao na aina ya timu ambazo zipo kule? Kuna Berkane, kama Simba ataqualify kuelekea nusu atacheza na Zamalek.
Simba na zaidi ya miaka 80 tangu kuanzishwa kwake. Ni wakati sahihi yeye na Yanga kutafuta ubingwa wa Afrika.
Inawezekana kwa Simba msimu huu?
Akipambana, sijui mikakati yao, lakini akipambana atafanikiwa, kwa sababu kutoka robo finali mpaka finali hakuna mechi nyingi.
Young Africans aliqualify kucheza hadi finali na akatoka naye kwa aggregate ama kwa kanuni. Vipi kwa Simba namna hii ambavyo unaichora? Young Africans alifika finali. Kuna viashiria vyovyote ama kuna matumaini yoyote kwa timu zetu hizi kubwa mbili, Simba na Young Africans, kweli kuna ndoto za kuleta kombe hapa?
Sio
Dalili ambavyo unaelekea.
Yanga ameshatolewa. Simba Mungu anajua zaidi.
Kuna matumaini kwenye kombe la shirikisho Young Africans alifika finali?
Yanga ameshatolewa. Simba Mungu anajua zaidi. Ila nisiwape sana pressure Simba. Kuna muda wanapaswa kuja kugombania kombe la Afrika, lakini sio msimu huu.
Ina maana Dosa, si wakati sahihi wa Simba kupambana kimataifa.
Sio msimu huu. Kuna wakati sahihi na msimu.
Huu si wakati sahihi.
Sio msimu sahihi. Au nataka kunigombanisha hapo. Lakini leo wakati na swali baada ya swala ya asubuhi, huwa nina tabia kuvuta uradi. Na hiyo kawaambia watazamaji wako. Huwa baada ya kuswali swala alfajiri nina tabia kuvuta uradi. Yaani nilivyomaliza kuvuta uradi ule nikapitiwa na kijiusingizi kidogo.
Usingizi fulani.
Cha asubuhi kile. Unakijua hicho? Basi Mungu akaniletea ilhamu. Ilhamu ni neno la Kiarabu, huwezi kujua hilo.
Mimi nimesoma sana Kiswahili ndugu yangu.
Hilo neno la Kiarabu.
Mimi sasa Kiarabu sipo.
Na sisi Waarabu. Kwa hiyo Mungu akaniletea ilhamu, yani ndoto.
Akakuletea ndoto fulani hivi. Sisi tushaelewa.
Kwamba mnyama anacheza nusu finali.
Mnyama
Mbona nataka nirudie mara nyingi?
kwa namna ambavyo Mungu amekuletea.
Nimesema leo baada ya kuswali swala alfajiri, mimi nina tabia ya kufanya uradi. Naweza nikashika kitabu cha Mwenyezi Mungu nikasoma kidogo, kisha najilaza. Baada ya kujilaza pale nikaletewa ilhamu au kijindoto, maono.
Maono.
Singano unajitahidi kujua
Sio hata.
Nikaletewa kijindoto fulani.
Inasemaje bwana?
Namuona Simba hiyo nikumfanya asema Mwenyezi Mungu epushia mbali ile jambo.
Mbona makubwa haya?
Sio makubwa. Ni ndoto tu hiyo, nimeihesabu kama ndoto.
Inaweza ikatimia masitimia.
Na Mungu ndo anajua zaidi. Lakini nimeota kwamba mnyama
Kila ndoto ina maana yake, lakini
hususan ndoto za alfajiri.
ina maana Simba kwa ndoto yoyote alfajiri ya leo.
Singano, mbona unataka kunigombanisha? Mimi nimesema baada ya kuswali swala alfajiri, mimi nina tabia kusoma uradi. Baada ya kusoma uradi mimi nikapitiwa na kijiusingizi, nikajiweka, Mwenyezi Mungu akaniletea ilhamu. Ile ilhamu imenionyeshia kwamba Simba anacheza nusu finali.
Ukasema ndoto za asubuhi ni za kweli.
Nikasema huwa nyakati nyingine ndoto za asubuhi zinakuwa za ukweli.
Tumemaliza. Nazungumzia tumemaliza kwa uzuri sana na tumezungumza hapo kwa uzuri sana. Kubwa zaidi tena dimbani dhidi ya wanalambalamba matajiri wa Dar es Salaam. Kwa hapa tunaita ni Mzizima Dabi, baada ya dabi yao na Young Africans ni Dar es Salaam Dabi, lakini hii ni Mzizima Dabi dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tuchagize mchezo huu namna ambavyo Azam ametoka kufungwa na ametoka kusale na Coastal Union, lakini Simba mchezo wao wa mwisho ametoka kushinda dhidi ya Namungo kule Ruangwa Lindi. Mchezo huo utapigiwa katika uwanja wa KMC pale. Mzunguko ni 20,000, VIP ni 30,000. Tuanzie hapa kwanza Dossa. Kuna namna Simba wamewakosea mashabiki wao?
Sijui. Sijui, hilo siwezi nikalizungumza. Hilo halipo kwenye utashi wangu. Hilo ni swala la kimanagement.
Mzunguko 20,000.
Hilo ni swala la kimanagement.
Basi hutaki kulizungumzia hili?
Hapana.
Kwa taswira yako?
Bei kubwa. Bei kubwa.
Kwamba Simba wamekosea?
Ni mtazamo wao, lakini kwangu mimi bei kubwa. Lakini wao wenyewe wanajua zaidi kwa nini wameweka shilingi 20,000.
Sawa, tumulike mchezo ambavyo unaonekana kwa aina ya Simba pamoja na Azam FC. Mchezo kwako utakuwa ni mchezo wa aina gani kwanza? Tuanzie hapo.
Mchezo utakuwa ni mrahisi.
Mchezo wa Simba na Azam FC.
Mrahisi sana.
Kwa nini mrahisi?
Sana. Hawa Azam wao. Hawa Azam. Hawa Azam. Wachukue wachezaji kutoka Manchester City. Wamchukue Kevin De Bruyne. Goalkeeper awe Ederson. Namba 2 kule awe Kyle Walker. Namba 3 kule awe nani simjui. Namba ngapi sijui awe Foden. Namba sijui ngapi awe Ika Gundogan. Namba 9 awe Haaland.
Haaland.
Azam ana uwezo wa kumfunga Simba.
Azam.
Hana uwezo wa kumfunga Simba.
Yani akachukua wachezaji kule Man City.
Manchester City. Azam hana uwezo wa kumfunga Simba.
Dossa ni kama umeenda mbali sana.
Sio kama nimeenda mbali, tabia za Azam na Simba zinafanana.
Tabia za Azam mfanano wao ni upi?
Na Simba zinafanana. Sanga, nisikilize basi. Mbona umekuwa mkaidi?
Hapana.
Nimesema Azam na Simba wanafanana. Azam na Simba wanajuana, ndio maana mimi nikasema Yanga kama anahitaji ubingwa asitarajie Azam amfunge Simba. Sijui umeelewa vizuri. Azam kwenye mechi 10 akicheza na Simba anafungwa mechi 9, anapata suluhu 1.
Kwamba Azam ana quality ya kumfunga Simba, amba kuna nini ndani yake?
Kuna maelewano mazuri.
Kuna uhusiano kati ya Azam na Simba?
Ya. Na ndio maana ni juzi nikakwambia ndugu zangu wa Sanga, tunasubiri tamko la msemaji wa Azam kesho kutwa azungumze, jamani wa Tanzania mtuombe Mungu tunacheza na Simba.
Zaka za kazi.
Kama akija kusema hiyo kauli mimi nahama.
Unahama nchi.
Mimi nahama, nimesema tunahama. Zaka za kazi akija hadharani akisema jamani tunacheza na Simba mtuombee, mimi nahama. Brother, huu mpira wetu umejawa na umadudu. Yaani kila timu ina timu yake.
Simba na Azam ni timu?
Kila timu ina timu yake.
Unamaanisha Simba na Azam nayo ni
Simba na timu zake, Yanga na timu zake.
Kati ya hizo
TFF ina timu zake. Marefa na timu zao.
Ukiwasikiliza Azam wenyewe hivi sasa wanasema kwamba wanataka kucompete namna ambavyo ni vipi watachukua ubingwa na kwenda kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Kama wanapoteza mchezo dhidi ya Simba, jahazi lao linaelekea kuzama.
Kwanza Azam mipango yao sio ubingwa. Haijawahi kuweka mipango ya ubingwa hata siku moja. Azam tangu inaanzishwa na tangu inaletwa ligi kuu haijawahi kuwa na mipango na focus ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Na hata ule msimu ambao walikuwa waliochukua ubingwa, ile inaitwa Welcome Form 1. Ulikutana nayo ile?
Of course imekutana nayo.
Ndio ile alofanywa Azam.
Ina maana Azam kwa quality player ambao wamewasajili, kama kweli wanataka ushindani mechi dhidi ya Simba, hawawezi wakashindana na kupata alama tatu.
Azam ushindano wao unaonekana akicheza na Yanga basi. Lakini Azam acheze na Simba, goli liwe pale Faisal atatoa nje.
Faisal, tunakumbuka mchezo wa mwisho alikosa penalti dhidi ya Simba.
Goli liwe pale Jibril Sillah atatoa kule. Mustafa si ndio wasema goalkeeper wao bora yule. Zikipigwa hivi na chazi au ataziachi zinaingia.
Kwa namna ambavyo ulitazama mchezo wa kwanza wa Simba na Azam, uliona viashiria gani? Mchezo ambao ulipigwa kule New Amaan Zanzibar kama sikosei. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani ule mchezo wa kwanza wa raundi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Wewe jiulize tu kwa nini Azam ana uwanja wake bora hapa Tanzania bara, alafu kamchukua Simba kampeleka Zanzibar. Wakati kule Simba Zanzibar kule Simba ndio mwenyeji zaidi.
Tazama mchezo uwanjani, ulikuwa ni mchezo aina gani?
Ulikuwa mchezo wa kawaida.
Azam ulikuwa na ushindani kwa Simba?
Azam hajawahi kuwa na ushindani na Simba. Yaani usitarajie Simba atapoteza pointi 3 akicheza na Azam. Hiyo never. Mmiliki wa Azam mwanachama wa Simba.
Ambaye ni Bakhresa.
Sijui.
Si ndio unamzungumzia mmiliki?
Mmiliki wa Azam ni mwanachama wa Simba na ni shabiki wa Simba.
Si Bakhresa?
Eh? Wewe Sanga, wewe uyajui haya mambo. Haya mambo uyajui
Ndio umesema kwamba utatoka tena hadharani kuzungumza baada ya mchezo wa Simba na Azam, utakuja kumtaja Zaka za kazi na yeye.
kwamba yeye ni timu gani. Basi Jumatatu Mwenyezi Mungu akutujalie uzima. Na kwa bahati nzuri Mungu akujalia nitakuwepo KMC.
Kwa namna ya ukubwa na mechi yenyewe, aina ya uwanja KMC, ni mchezo ambao kama Simba wamewakosesha raha hivi mashabiki wao wengine.
Simba hawana uwanja, wangekwenda wapi? CCM Kirumba.
Taifa
Taifa marekebisho.
kwamba iliwalazimu Simba wacheze KMC kwa ukubwa.
Ya, lakini mchezo ambao ulikuwa una hadhi ukienda kufanyika kwenye viwanja vingine. Lakini kwa bahati mbaya uwanja ulikuwa karibu ni KMC. Tunakwenda kudunda dunda hapo KMC. Mwisho wa siku tuone nini kitatokea.
Unaenda kukutana na wachezaji bora sana kwa namna ambavyo tunamulika Faisal Salum, huku tunamulika Jean Charles Ahoua, na umlimtabiria makubwa sana Jean Charles Ahoua atakuwa MVP kwa namna ya uchezaji bora, uchezaji wa timu hizi mbili. Tuanze na Jean Charles Ahoua pamoja na Faisal Salum, eneo la kiungo, kwa namna ambavyo wanacheza bato,
Wote ni wachezaji wazuri na wote wana namba nzuri. Ila kwenye issue ya KMVP mimi nadhani atakayekuwa bingwa ndo atakayechukua MVP.
kwa namna bato ya uchezaji, quality ya Faisal Salum pamoja na performance ya Jean Charles Ahoua, kwa bato la namna uwanjani, uchezaji ule,
Huwa tukizungumzia bato ni yale maeneo ambayo wanaweza wakagusana muda mrefu. Lakini Charles Ahoua hawezi akagusana na Faisal Salum. Sababu yule anacheza juu na huwa anacheza juu. Kwa hiyo itakuwa tunafanya mipishano. Lakini kila mtu anatakiwa aonyeshe uwezo wake. Uwezo wa Faisal Salum tunaofahamu, lakini Charles Ahoua ametusurprise kwenye nchi yetu. Naamini itakuwa ni mechi nzuri, lakini matokeo yanafahamika.
kwa namna ambavyo ubora atauonyesha Faisal Salum, ubora ambao utegemei kuona ubora wote kutoka kwa Faisal Salum kwenye mechi ya Simba.
Kwenye mechi ya Simba Faisal hajawahi kuwa bora sana. Nafikiri inawezekana kuna maagizo anapewa, lakini hajawahi kuwa bora sana.
Unashaka na safu ya ushambuliaji wa Azam pamoja na safu ya ushambuliaji wa Simba, yani safu ya ushambuliaji wa Azam ambayo ikiongozwa na kama sikosei na Saadun pia naye yumo, kwa namna ambavyo uchezaji wao, namna ya kufumania nyavu.
Safu ya ulinzi wa Simba ni bora na safu ya ushambuliaji wa Simba ni bora kuliko Azam. Na ndio maana unaona kwenye top scorer pale kuna top scorer kutoka Simba, kutoka Yanga, si ndio? Azam hamna, si ndio? Lakini ukija kwenye timu ambazo zimeruhusu mabao machache, Simba Sports Club yupo. Kwa hiyo kwenye hizo position Simba yuko bora kuliko Azam. Lakini bado ubora wa mchezaji mmoja mmoja pia utakwenda kumhukumu Azam. Lakini pia urafiki wa Azam na Simba unakwenda kuifanya mechi ambayo tunafahamu matokeo yake.
Mambo ni mengi sana, tumalizie kwa hili. Nilimsikiliza ama nilitazama kitu ambacho alikiposti Ali Shaban Kamwe baada ya Jemedari Saidi kumpigia simu Ahmed Ally na kusema kwamba vipi namna ya ubingwa msimu huu, timu ambazo zinaweza ikakupa ushindani. Yeye akamtaja Azam pamoja na Young Africans. Jemedari Saidi akamuuliza hujakuja Isamuyo, lakini alichokijibu Ahmed Ally nikasema kwamba wewe ni ndugu yetu, utatunyima ubingwa?
Nimesema kila timu zina timu zao. Yanga na timu zake na Azam na timu zake. Kwa hiyo sistaajabu hilo. Ila Simba si bado hajafika Isamuyo. Tusubiri.
Alichokizungumza Jemedari Saidi na alichokizungumza Ahmed Ally kuhusiana na kufika kule Jenerali Isamuyo na kusema kwamba wewe ni familia, uweze kutunyima ubingwa. Kauli hii ya Ahmed tunaweza tukamweka Ahmed matatani?
Ndio maana nikasema sisi sote tunafahamu kwamba TAKUKURU ameungana na chama cha mpira Tanzania TFF. Kama wakiamua kufanya kazi yao kiuadilifu wa hali ya juu, hatuzioni Simba na Yanga zikiwa kwenye ligi kuu.
Kauli ya Ahmed inatakiwa ifanyiwe uchunguzi.
Nimesema tunafahamu taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imeungana na TFF kwa ajili ya kupunguza viashiria vya rushwa. Kama wakiamua kufanya kazi kwa 100%, tunaweza tusione Yanga na Simba kwenye ligi kuu.
Mambo ni mengi sana, tumemulika mchezo wa Simba dhidi ya Azam kabla ya kuvaana na mnyama Machi 8 atavaana kwanza na Mashujaa. Tuimulike mechi ya Mashujaa na Young Africans kule Kigoma.
Tukitazama mechi ya Simba na Mashujaa kule Kigoma, ilikuwa ni mechi ngumu sana. Simba wanapata bao dakika za mwisho kabisa. Vipi kwa namna ambavyo Mashujaa anaenda kucheza na Young Africans, Dossa?
Mashujaa ni timu ngumu. Ni timu ngumu sana. Hususan wakicheza kwenye uwanja wao wa nyumbani. Ni timu ambayo ina ushindani. Ni timu ambayo inacheza physical match. Ni timu ambayo inapenda migongano. Yaani tucheze ile physical battle, unajua ile. Kwa hiyo mechi kwangu itakuwa ni ngumu sana. Lakini pia kama nilivyosema, kila timu ina timu yake. Inawezekana kuna baadhi ya timu zishatia mkono kule Kigoma.
Kama Mashujaa wataonyesha testi kama alionyesha mechi ya Simba na kule kwao Kigoma, huenda tukashuhudia mechi ngumu sana.
Yeah, of course. Tutashuhudia mechi ngumu. Tutashuhudia mechi ngumu sana. Na hili viongozi wa Yanga walifahamu hili. Huu mchezo ni mchezo muhimu sana kwetu. Mchezo ambao tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa kadri tunavyoweza kutuhakikishia tunakwenda kupata alama tatu kule. Kwa sababu ikitokea tunakosa alama tatu, tunapata hata alama moja kule Kigoma, mbio za ubingwa tutaziweka rehani.
Ambao mechi inayofuata ni dhidi ya Mnyama.
Ambao mechi inayofuata tutacheza na Pamba. Pamba pia ni timu ambayo ikicheza nyumbani itakuwa ni wagumu sana.
Pamba. Tuziangalie hizi timu, ni timu ambazo zina udhamini wa GSM kama wenyewe wanavyosema. Pamba ana GSM, lakini Mashujaa ana GSM. Pamba alionyesha mechi ngumu dhidi ya Simba, lakini pia Mashujaa alionyesha mechi ngumu sana dhidi ya Simba. Dossa, ni kweli tunaweza kusema Yanga huenda akarudi Dar es Salaam na alama 6?
Mimi sio muumini sana kuzungumza kwenye hizo engo. Lakini hata Yanga pia alipata mechi ngumu sana dhidi ya Mashujaa.
Alishinda magoli mengi sana hapa Dar es Salaam.
3-2. 3-2. Na ukiangalia dakika 10 za mwisho, mimi kama shabiki wa Yanga nilitamani mpira uishe angalau tupate zile zile 3-2. Kwa sababu ni watu ambao walijua madhaifu yetu siku ile. Walitushambulia na walipata nafasi ya kutufunga wakatufunga. Kwa hiyo mimi siwezi nikazungumza kwa sababu GSM au kwa sababu nani. Mimi naziangalia dakika 60 zimekuwaje kwenye mchezo husika. Ndio maana nikasema mechi ya Yanga na Mashujaa ni mechi hiyo itakuwa ni ngumu sana kutokana na aina ya uchezaji wa Mashujaa. Lakini hata Pamba kama wakicheza kama wanavyocheza pia wanaweza wakatoa mechi ngumu sana dhidi ya Yanga. Si ndio vizuri? Ila imani yangu naona kabisa Yanga anakwenda kuchukua pointi 3 akiwa Kigoma. Naona kabisa Yanga akichukua pointi 3 akiwa wapi? Mwanza, ambao dhidi ya nani?
Ya Pamba.
Mechi ambayo itakwenda kuamua. Ili nalirudia kila siku. Sioni Yanga ikifungwa na timu yoyote, wala sioni Simba ikifungwa na timu. Mechi ambayo itakwenda kuamua, mechi ambayo itakwenda kuwafunga midomo baadhi ya mashabiki wa hizi timu zetu mbili ni mechi ya tarehe 8. Na mechi ya tarehe 8, ngoja basi Sanga.
Tumezungumza
Na hii mechi ya tarehe 8 kila siku tunasema, kila siku tutasema marefari waendelee kufanya kazi zao za kujifunza kiuadilifu kabla hatujakutana Yanga na Simba. Lakini mechi ambayo pia tunaiomba Wizara ya mambo ya ndani,
na kuchunguza.
lakini pia tunaomba Shirikisho la Soka Tanzania TFF, kama mtashindwa kuwa na waamuzi ambao watafanya kazi yao kiuadilifu, basi mechi isiwe na mashabiki. Sawa?
Tuepushe zahama.
Lakini pia najaribu kutoa wazo. Kama refari wetu watabaki hawa hawa, basi tugawane mashabiki. Mashabiki wa Yanga na Simba tuwe 30,000, alafu askari wao 30,000. Ili baada ya mchezo, yani 30,000 kwa 30,000. Uwanja si 60,000, askari 30,000, si ndio? Alafu
Mashabiki 30,000.
wa Simba 15,000, wa Yanga 15,000.
Young Africans 15,000.
Alafu baada ya mechi kumalizika, kila askari ashike shabiki huyu mmoja mkono atoke naye.
Watu walindani. Dossa, nitakutafuta tulichagize ili kwa upana zaidi. Natumai tumeongea mengi sana ya kimichezo mimi na wewe. Kama una la mwisho la ziada, fursa.
Nani kubwa la ziada, tuombeane uzima. Ule ndo kubwa la ziada, lakini mengine yote Mungu tu mwenyewe analeta.
Shukrani.
Asante sana.